Ni stori kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii mfanyabiashara Elizabeth Balali ambaye anadaiwa kuwa msimamizi wa mali za mke wa marehemu Daud Balali, mkazi wa Boko Magengeni jijini Dar es Salaam, amefikishwa katika mahakama hii akikabiliwa na shtaka la kujipatia shilingi milioni 25 kwa njia ya udanganyifu pamoja na utakatishaji wa fedha. Mshtakiwa amesomewa mashtaka yake na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon mbele ya hakimu mkazi Kelvin Mhina, ambapo amedai kuwa mshtakiwa ametenda makosa yake kwa nyakati tofauti tofauti. Wakili Wankyo amedai kuwa kati ya Oktoba 19 na Desemba 21 mwaka 2017 jijini Dar es Salaam, mshtakiwa alijipatia kiasi cha shilingi milioni 25 kutoka kwa Dr. Roderick Kisenge kwa njia ya ulaghai, akijifanya anamuuzia eneo la square mita 900 ambalo halijapimwa lililopo eneo la Boko Dovya Kinondoni, wakati akijua kuwa eneo hilo si lake. Katika shtaka jingine inadaiwa siku na mahali hapo hapo mshtakiwa huyo alipokea kiasi hicho cha shilingi milioni 25 kutoka kwa Dr. Kisenge kupitia akaunti yake ya benki, wakati akijua fedha hizo ni zao la kosa tangulizi la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, Elizabeth hakuruhusiwa kuongea wala kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kwa kesi hizo za uhujumu uchumi na pia shtaka la utakatishaji fedha halina dhamana. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, umeieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 24 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa na mshtakiwa amerudishwa rumande. Kwa update zaidi na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter na Facebook kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.